Na kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa victim, nikasema nataka mtu akisikia tu jina la shule ajue Aisha Jumwa anamwambia nini. Nikasema nitaita Shomani Girls. Akaniuliza Shomani Girls, Shomani ni nini? Nikamwambia kila msichana namwambia asome katika lugha ya Kigiriama. Akasema basi sasa hapo umepata maneno. Kwanza hiyo ndio kitu yako mimi nataka uishikilie, hasa sana kwa wasichana wa Kimijikenda na wasichana katika taifa zima. Hiyo ndio mimi nikabadilisha nikaita Shomani Girls. So hata bila kukwambia chochote, ukiniona nimekwambia nini? Ukiniona nimekwambia nini? Shoma, msichana shoma, study. Tunaelewana? Nitakuja hapo sasa. Mimi sikuwa na ardhi, lakini nilikuwa nimepanga mpangilio mzuri. Ndio maana leo nimesema nataka nimpe rasmi huyu dadangu Amina Mnyazi hii shule, lakini ajua mimi nikitembea huko nikirudi hapa nitakuja kushikana mkono na yeye tuiendeleze hii shule. We want our Alliance Girls hapa Kakuyuni. We want our Limuru Girls hapa Kakuyuni. We want our precious blood here in Kakuyuni. Tunaelewana? Kwa hivyo zile challenges ambazo tumezisikia mimi na Mheshimiwa Amina na County Commissioner wetu, nataka nikushukuru sana. Mimi na yeye kwanza amenipa kazi pale, amesema mimi na yeye ndo tutajenga laboratory hapa, na mimi nimemwambia niko tayari, yeye aende south, mimi niende north, laboratory ifanye nini? Ijengwe. Na hiyo tutafanya, na Amina tutashikana mkono tuhakikishe hii shule imeendelea. Na unajua mimi nashindana na one Mr. Owen Baya. Akijenga jenga kule, akifika hapa anamaka, anasema dawa kumbe yako juu. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nitaendelea kushirikiana na nyinyi, na kwa sababu mimi niko na hiyo program ya kupeana pads, nilisema nianzie hapa Shomani Girls na hizi shule nyingine ambazo ziko hapa karibu. Ndio unaona kuna shule mpaka primary school, wale wasichana ambao ni needy tumewachagua tukawaleta hapa in collaboration na Ministry of Education, our development partners, na sisi kama ministry and our champion here Madam Vero, Madam Gloria, hata yeye amenidonetia pads nilete katika hii shule kwa niaba ya hawa wasichana wote more than 1000 girls. Kitu ambacho nataka nimalizie na niwaambie sasa lile jina ambalo mnatakikana muwe nalo. My friends, don't be cheated that you are beautiful. Nyinyi nyote ni maugly, si ndio? Unajua ukisema mimi ni mwagli, nani atakufuata? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo kuanzia leo vaa hiyo sura mbovu ili ujikinge wewe mwenyewe, self defense, kwamba hakuna atakaye kutamani. Kitu muhimu sana ambacho nataka niwaambie, mimi Aisha naona ni kama nilipoteza. Nataka niwaambie ndugu zangu, watoto wangu, nyinyi nyote ni watoto wangu, nyinyi nyote. Kwa hivyo nataka niwaambie jambo moja. Two things under the sun that never come back. One is time and two is opportunity. You have all the time. You have all the time. Hii wakati ni wako, mama amekupa, mzazi amekupa, utumie vizuri, kwa sababu yeye akiulizwa anasema my daughter is in school. Hiyo ni kumaanisha time yako amekupea, na kama umepewa hiyo time, it's an opportunity, itumie. How I wish babangu angekuwa na huo wakati na mamangu akanipea mimi. Nikiwaangalia hivi nakumbuka ile miaka 2 tu niliyokuwa high school. Lakini you have the time, you have the opportunity. Ukicheza nayo utakuja kulia. Siku hizi, zamani watu walikuwa wanaolewa kwa sababu ya urembo ama attachment. Tunaelewana? Watu wakiwaona, unamwona vile alivyo, Nyuma inatongea mbele. Ndio sababu sosho. Ni hivyo ama sivyo? Siku hizi mwenzangu, waweza kuwa umevaa gunia, hakuna anayekuangalia. Umebeba kweli kweli attachments. Umebanikiwa bwa akifungua peji hii, akifungua ni folder hii, akifungua ni folder ile, lakini hakuna anayeangalia. Akikuuliza ehe, niaje? Poa, ulisoma mpaka wapi? Unafinisha finisha, bora una vina maana. Ana maloma mbile wasoma mpaka hiko. Unaelewana eh? Anataka umwambie ulisoma mpaka wapi. Wakisema nilikuwa chamani form 2, anakutekela tekela kupe chips kidaki huko, ukipiga simu mteja hapatikani. Si ndio? Uzazi lolo ukiona unatosha. Siku hizi hawa unaosikia hawaangalii tena hiyo. Ndio maana tunasema hakuna bwana mzuri kama kitabu na kalamu. Tuelewana eh? Kwa hivyo kama hivi sasa ukilikuwa ukienda pale tulipoambiwa, madam amesema pale katikati kuna nini? Siku hizi tunaziita jina lile la kiheshima kabisa. Tunaziita nini? Mwalimu amesema zinaitwa nini? Kama ukienda pale ukijiangalia, ukitoatoa unajiona wewe uko sawa. My friend, hapa hapa ndio watu wanaangalia. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wazazi wenu, walimu wenu, na hata mimi mwenyewe, rais wetu, serikali kwa kutupa hii nafasi. Itumie vizuri mtoto wa kike. Mung'aro, Mheshimiwa Owen hapa amesema governor alimwambia nitafutie msichana. Mimi nataka niwaambie huyu Owen, mimi nishampigia mara ngapi? Wasichana wa Kimijikenda, mimi ndio ninayeajiri watu. Wako wapi hawa? Muulize, alinipa majina ya watu wangapi? Wawili. Tena mimi nisio wajua. Akapekua, akapekua, akapata Dr. Priska. Anaitwa nani huyu chair tulimweka chair wa the National Polytechnic. Yeah, Dr. Mbogo. Nikamwambia sasa hapa kunatakikana wakili ambaye nataka nimweke katika awe chair wa Environment Tribunal. Tulihangaika hapa wasichana wa Kilifi. Lazima turudi madarasani. Na nyinyi ambao mko na opportunity, lazima tuendelee kusoma. Kitu ambacho nataka ni kuombe Madam Principal and the board na wale wengine na mwalimu ambaye hayuko akija mumwambie, hawa watoto wapeni nafasi. Msiwe wakiingia darasani leo, kesho amerudishwa nyumbani. Akiingia hapa school fees amerudishwa nyumbani. Akiingia hapa school.
Nakuja na watu wa kaunti.
Hawa wasichana tunawahitaji na sisi tutajitolea.
Utanitaka nitoke nayo basi.
Amina ako na basari, ma MCAs wetu wako na bursaries, governor ako na basari.
Nikishuka. Si waja hapa bado? Naenda mahali pamoja.
Tutahakikisha tunawalipia hawa watoto wabaki shule.
Naenda mahali pamoja. Naenda na huyo Karimi yule muhindi.
Maneno ya sodo, tutaleta sodo, hawa watoto wabaki shule.
Utapata. Nakuja. Pia nakuja mbele yao. Nakuja mbele yao, si gari hapa.
Tunaelewana? Maneno ya ukosefu wa walimu, leo mimi nimenoti hayo yote na nitaenda Nairobi na nitahakikisha tumepata walimu kutoka TSC. Tunaelewana sisi wote?